Jambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo utasikia taarifa kuhusu mashambulizi ya jeshi la Urusi huko nchini Ukraini ambapo watu sita wabakia wakiwa majeruhi. Lakini pia Ukraini kama kawaida yaendeleza mashambulizi yake kwa kutumia ndege zisizo na rubani nchini Urusi. Na mwishoni wa ripoti utasikia taarifa ya Urusi kuzindua satelaiti ya anga iliyobeba nyuklia ambayo inadaiwa kushinda ikizunguka dunia. Utafahamu kiundani kabisa kuhusu taarifa hii. Basi waweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe. Asante na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Vikosi vya Urusi vilishambulia kijiji karibu na mji wa Vovchansk mjini Kharkiv Oblast na kupelekea kujeruhi watu takriban sita, japo awali iliripotiwa ya kwamba ni watu watano tu waliojeruhiwa katika shambulio hilo. Lakini madaktari wawili, madereva wawili na mkuu wa utawala wa kijeshi wa Vovchansk City walijeruhiwa kwa mujibu wa taarifa ya gavana eneo hilo wa kuitwa Oleh Syniehubov. Vikosi vya Urusi vinachukua raia wa Ukraini kama mateka na kuzuia kuhama kwao katika eneo la Embattled kaskazini mwa Vovchansk, ambapo waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko alisema mapema siku hiyo, huku visa vya kunyongwa pia vikiripotiwa. Urusi ilifanya mashambulizi mapya kwa kutumia wanajeshi 30,000 mnamo Mei 10 wakilenga mkoa huo wa Kharkiv Oblast nchini Ukraini ambao upo katika mpaka wa pamoja wa nchi hizo mbili kaskazini mashariki mwa Ukraini. Wanajeshi wa Urusi wameelekeza juhudi zao katika maeneo ya Lipetsk na Vovchansk, makazi mawili yaliyoko kilomita chache kusini mwa mpaka, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilithibitisha siku iliyopita ya kwamba vitengo vya Urusi vilikuwa vimeingia maeneo ya kaskazini mwa mji huo, lakini jeshi la Ukraine linaripotiwa liliwazuia kuanzisha kituo cha chini zaidi cha Vovchansk, ambapo kuna mapambano yanayoendelea katika viunga vya kaskazini vya Vovchansk kufikia asubuhi ya siku ya jana. Wakuu wa Ukraini walisema kuwa wanajeshi wa Ukraini walitatiza mipango ya Urusi ya kupata makao kwenye maeneo ya ndani zaidi mjini humo. Na pia jeshi la Ukraini limeripotiwa kufanya mashambulizi ya kutosha katika nchi hiyo ya Urusi, ambapo drones inayoendeshwa na shirika la ujasusi wa jeshi la Ukraini HUR lilipiga vituo vya uzalishaji wa kampuni ya utengenezaji wa silaha ya Urusi inayomilikiwa na serikali ya Basoti katika mji wa Tula huko nchini Urusi usiku wa Mei 16. Ndege za Urusi ziliangusha ndege mbili zisizo na rubani juu ya eneo hilo la Tula Oblast, ambapo moja katika eneo la Bryansk Oblast, nyingine katika eneo la Kaluga Oblast, nyingine moja katika eneo la Bwagwa Oblast na nyingine juu ya eneo la Crimea inayokaliwa wakati wa usiku. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo juu ya taarifa ya kuanguka kwa ndege hizo au drones ambazo zilirushwa na jeshi au kikosi cha jeshi la Ukraine. Basoti inaripotiwa kuwa biashara kuu ya ulinzi kwa uzalishaji wa usambazaji wa silaha na risasi kwa majeshi ya ardhi ya Urusi, jeshi la anga na Navy ambazo makao yake makuu yako katika jiji la Moscow katika nchi ya Urusi. Lakini chanzo hicho hakikuweka bayana kiwango cha matokeo ya shambulio hilo la jeshi la Ukraine katika maeneo hayo ya Urusi. Huduma ya usalama ya Ukraine ililenga bohari ya mafuta huko Belgorod Oblast na kituo kidogo cha umeme mjini Lipetsk Oblast mnamo Mei 13 mwaka huu 2024. Lakini siku mbili awali ujasusi wa jeshi la Ukraine ulidai kuwa ulikuwa nyuma ya shambulio la kiwanda cha kusafisha mafuta huko Volgograd, kituo cha mafuta cha Kaluga Neft Product na kiwanda cha Novolipetsk Metallurgical pia viliripotiwa kupigwa na ndege zisizo na rubani kutoka kikosi cha jeshi la Ukraine. Lakini wakati hayo yote yakiendelea, imeripotiwa ya kwamba jarida la Wall Street Journal limeripoti ya kuwa Urusi ilifanyia majaribio ya silaha ya kujilinda dhidi ya satellite iliyo na uwezo unaoweza kuwa wa nyuklia mwaka juzi, yani mwaka 2022. Maafisa ambao hawakutajwa majina walisema kuwa Urusi ilirusha angani satellite mnamo Februari 2022 ikifanyia majaribio sehemu za silaha inayoweza kukabiliana na satellite ambayo Itabeba kifaa cha nyuklia, na hata hivyo satelaiti iliyorushwa haikubeba silaha ya nyuklia. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani, kamati ya intelijensia ya nyumba ilionya mwezi Februari juu ya tishio kubwa lakini lisiloelezwa kuwa la usalama kutoka nchini Urusi, na kisha taarifa zilifuata kuwa tishio hilo linaelezea hamu ya Urusi ya kuweka silaha ya nyuklia anga za juu. Na rais wa Marekani Bwana Joe Biden baadaye alisema ya kuwa Moscow kweli ilikuwa inaunda silaha ya anga ya satellite, lakini haikuhatarisha watu duniani, na ameongeza kuwa bado hakujawa na uamuzi wa kurusha silaha hiyo angani. Satellite hiyo ya Urusi yenye jina la Cosmos 2553 ilizinduliwa mnamo Februari mwaka 2022 na imekuwa ikizunguka dunia tangu wakati huo, ikifanya kazi kama jukwaa la kujaribu vipengele visivyo vya nyuklia vya mfumo mpya wa silaha. Maafisa wa Urusi wamedai kuwa Cosmos 2553 inakusudiwa utafiti wa kisayansi, ambapo maafisa wa Amerika wanasema hakuna uwezekano, japo Kremlin, ambayo ni ikulu ya Urusi, awali ilikanusha kuwa ina nia ya kuweka silaha za nyuklia katika anga za juu. Cosmos 2553 au satellite kama hiyo ilikuwa na silaha za nyuklia na inaweza kuharibu mamia ya satellite katika orbit ya chini na mlipuko. Naye afisa wa Pentagon John Plumb anayemaliza muda wake aliliambia bunge la Congress ya kwamba itakuwa silaha ya kiholela ambayo haina mipaka ya kitaifa, haiamui kati ya satellite za kijeshi, satellite za raia au satellite za kibiashara. Wakosoaji wanasema kauli kama hizo ni za uongo badala ya mipango ya kweli ya Urusi na zinakusudiwa kuogofya watu wa Magharibi kufanya makubaliano. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti mbalimbali ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha. Hii ni JMTV.